Na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Na alfajiri, Ehe, ndiyo,
Hakika mema huondoa maovu.
Mpatie. Unasikia Mungu anasema katika Qur'ani, Waislamu waabudu Mungu mara ngapi kwa siku? Mara tano. Lakini wewe Jumapili paka ukienda kanisani Jumatatu utapata kuna kifuli ama hakuna? Eh? Imefungwa. Hata pengine ukifika Jumapili ijayo unapata kanisa imemea nyasi. Lakini msikiti kila siku Waislamu wanaingia katika msikiti. Waislamu wanaabudu vipi? Unajua vile Waislamu wanaabudu? Haujui? Hebu tumuulize Yesu kwanza, ama kwanza tumuulize Muhammad. 48:29 Qur'ani inasemaje?
48:29 Quran.
Inasemaje? Angalia hapa eh?
29, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabit mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Maliza. Na walio pamoja na Muhammad mbele, ndiyo, ehe, Ndiyo.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Utaona Waislamu wakiinama kwa wanafunga sala namna hii, Allahu Akbar. Utaona wakiinama kwa kurukuu, Allahu Akbar. Teremka.
na kusujudu pamoja,
Na kusujudu pamoja, wanasujudu pamoja
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
eh? Mpe. Kumbe Waislamu wanapomwabudu Mungu wanaweka kichwa wapi?
Weka mic mdomo.
Alienda ndugu yangu. Kumbe Waislamu wakiabudu Mungu wanaweka kichwa wapi? Chini. Sasa hebu tumuulize Yesu. Yesu aliweka kichwa chini? 26 36 hadi 39. Hebu muangalie hapo. Teremka.
Mathayo 26:36, Bwana Yesu anasema, anaendelea kutufundisha hivi:
Anasemaje? Angalia ndugu yangu uone maajabu, pengine hujawahi kuona. Endelea.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Hata Ketini hapa hata nende kule nikaombe. Yesu anakwenda kuomba katika mlima wa Getsemani.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Na wale maliza. Na kufanyaje? Endelea.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, hata niende kule nikaombe.
Eh? Ina huzuni nyingi, Ketini hapa, Maliza.
Akaendelea mbele kidogo,
Eh. Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi.
Eh. Angalia ndugu yangu, Yesu akaenda mbele kidogo. Biblia ya Kizungu inasema and then he went a little further and fall on his face on the ground and pray.
Akaomba akisema, ewe Baba.
Mpe. Mpe. Ndugu yangu, kumbe Yesu alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa naweka wapi?
Chini.
Toa sauti, sijakusikia.
Chini.
Chini. Watu wanaoabudu Mungu wakaweka kichwa yao chini wakati wa ibada ni watu wa dini gani? Eh?
Wakristo.
Ah, Wakristo kweli? Kumbe nyinyi Wakristo siku hizi mnaweka kichwa wapi? Chini. Ah, basi nyinyi Waislamu inaonekana. Waislamu wanapomwabudu Mungu kichwa anaweka chini. Wakristo nao siku hizi wanaweka kichwa chini. Wao wanaweka kichwa chini.
Nainama.
Wao wanainama, lakini weki kichwa wapi? Kuna tofauti ya kuinama, hata mimi nainamaga tu. Lakini kuna tofauti ya kuweka kichwa wapi?
Chini.
Na Yesu alikuwa anaabudu Mungu, anaweka kichwa wapi?
Chini.
Na tumepata Waislamu wakiabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Kwa hivyo ukiona mtu anaweka kichwa yake chini, si kuinama, anaweka kichwa chini, ni mtu wa dini gani?
Sasa unajua Yesu hakuwa Muislamu.
Ah, mimi nasema ati Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Ai, nani kudanganya Yesu alikuwa si Muislamu? Eh? Ngumu. Mama yake anaitwaje?
Ne.
Eh?
Ne.
Ah, Mary ni kizungu.
Maria.
Mariamu, Mariamu. Unaona eh? Sasa Yesu alikuwa Muislamu ndugu yangu. Yesu alikuwa Muislamu, Yesu si Mkristo. Mpe huyo. Luka 4:18 hadi 16. Utapata kujua leo. Teremka.
Luka 4 14 Hadi 16.
Hadi 16. Inasemaje?
Tujifunze na Biblia leo.
Ehe. Ndio.
16.
Inasemaje?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, ndipo hapo Yesu alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Kama nini? Mpe. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa siku ya Sabato anaingia katika nyumba moja ya ibada inaitwa sinagogi. Kweli si kweli? Tumia mic. Unajua maana sinagogi ni nini?
Ndio.
Eh? Mosque wanaingia watu wa dini gani?
Wewe mnaingia Friday, yeye aliingia Saturday.
Nasema hivi, Waislamu wanaingia kila siku na Yesu pia aliingia kila siku. Anza 14 asikie.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Ndiyo. Ndiyo. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato.
Anza 14.
Naanza 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndiyo. Hapo ni Galilaya, ilikuwa siku ya Sabato.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Katika nini? Unasikia sasa? Hapo ilikuwa sio Sabato. Unaona? Desturi yake ilikuwa ni kwenda kwa msikiti. Na umeniambia sinagogi ni nini? Tumie mic.
Mosque.
Mosque. Wewe unavyojua, acha usipendelee pande yote. Unavyojua mosque wanaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Na Yesu akaenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini? Na mosque wanaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu ni nani? Yesu hakuna, eh? Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi ya Yesu, utakataa?
Ni
Yesu akikupa zawadi utakataa, utachukua? Umpendi Yesu?
Tachukua.
3:11 Luka, unampenda Yesu, mpe. Mimi namshangaa ndugu yangu leo anataka kumpinga Yesu hadharani. Yesu anasema ukinikana mbele za watu atakukana mbele za baba yake aliye mbinguni. Ukimkiri mbele za watu atakukiri mbele za baba yake aliye mbinguni. Sasa wewe unataka kumkana Yesu mbele za watu, hatari. Yesu katika maisha yake hakuwahi kuingia kanisani. Kwa maana kanisa imeanza miaka 16 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kanisa la kwanza limeanzishwa kule Roma, Vatican City, na Yesu hakuzaliwa Roma, Yesu amezaliwa Jerusalem. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi mmeanzisha kanisa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Yesu hajui kanisa, Yesu anajua msikiti. Teremka.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini? Wewe una kanzu?
Hapana.
Hapana. Mimi ninayo ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo nafaa kukupatia ngapi? Hautaki. Kumbe wewe hutaki mafundisho ya nani? Ndugu yangu, kumbe wewe hutaki mafundisho ya nani? Yesu anasema na amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nini?
Nafsi yako.
Na mimi nakupenda wewe ni jirani yangu, nakupenda kama nini?
Nafsi yako.
Kwa hivyo nikutoe kanzu moja, nikupe kanzu moja tuvae. Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu. Tuanze kutembea haya maeneo ya Karagita. Tuanze kutembea. Mimi na mwenzangu na rafiki yangu tunapendana, tutembea pamoja. Watu wakituona watasema kumbe wale ni watu wa dini gani wale?
Waislamu.
Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani? Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Kwani wewe dini gani?
Kristo.
Oh, Mkristo. Wewe ulisema unaitwa nani?
Baraza fulani.
Nikisema Baraza Francis inaweza kuwa dini? Haiwezi. Mpe huyo. Mathayo 1:16. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema hivi: Yakobo akamzaa Yusufu
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu
mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndiyo. Mpe. Mariamu alimzaa Yesu. Yesu jina lake aliitwa nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo ukimwona Kristo umemwona nani?
Mariamu akamzaa Yesu, Yesu aitwaye nani? Kwa hivyo ukiona Kristo umeona nani? Ukimwona Yesu umeona nani? Ukiona Kristo umeona nani? Kumbe Kristo ni jina la nani? Sio nini? Mwami, sio dini. Ukiona Kristo sio, yani Kristo sio dini. Kwa hivyo wewe hauna dini. Umesikia? Hiyo ni jina ya mtu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo unafaa kupata dini, kweli si kweli? Si ni kweli? Kwa mfano wewe una gari. Kwa hivyo mtu akikwambia wewe hauna gari na kuna gari, unafaa upate nini? Yaani kama wewe hauna dini unafaa upate nini? Dini. 3:19 Al-Karim. 3:19 Qur'an nasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Hebu mpe. Ndugu yangu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Kwa hivyo ukitaka dini ambayo kwamba itakupeleka wewe kwa Mungu, itabidi wewe uwe dini gani? Weka mic kwa mdomo. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu. Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli, mkono juu. Kama Mkristo nyosha mkono. Naona muuza kahawa, muuza kahawa, hujambo ndugu yangu? Hakuna mtu anagusa kahawa hapo. Ndio. Wako. Ndio. Unashiriki kanisa gani hapa Kenya?
Mimi siendi kanisa bali mimi naenda sinagogi.
Sinagogi ambayo sinagogi ni nini?
Si msikiti wa Kiislamu ila ni msikiti wa Kiyahudi.
Ubarikiwe. Naona una mambo mazuri. Hebu karibu. Ndugu yangu, mpishe hapo. Mzee mpishe hapo. Aha. Haya, mpe mic. Karibu. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Joseph Kamau.
Joseph Kamau. Umesema ya kwamba wewe hauendi katika msikiti, hauendi katika msikiti wa Waislamu, bali unaenda katika msikiti wa Wayahudi. Kweli si kweli?
Kabisa.
Yahudi ni
Si msikiti. Shika maneno yangu.
Ndio.
Naenda sinagogi la Wayahudi ila si sinagogi, yaani si msikiti wa Kiislamu.
Sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Kiyahudi.
Very good, very good. Mimi nakupenda wewe. Mimi napenda maneno yako mazuri. Sinagogi msikiti wa watu gani? Wayahudi kweli?
Kabisa.
Yahudi ni kabila ama ni dini?
Ni kabila.
Ni kabila. Kabila ya Wakenya wakiingia kwa kanisa wanakuwa dini gani?
Wagani?
Kabila ya Wakenya wakiingia kanisani wanakuwa dini gani?
Wanakuwa watu ambao ni wa Mungu.
Wakristo. Na kurahisishia. Wayahudi wakiingia kanisani wanakuwa dini gani?
Wanakuwa wakiingia kanisani ni Wakristo bado.
Very good. Wayahudi wakiingia msikitini wanakuwa dini gani?
Hiyo umeshamaliza.
Oh, yani Waislamu eh? Kumbe Yesu Myahudi akaingia katika msikiti waliotengeneza Wayahudi. Kwa mfano hapa tulia.
Si msikiti, sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Kumbuka kwamba ni vema unisikize kwanza kabla hujaendelea.
Nakusikiza.
Ni Biblia inasema ama ni maelezo yanasema kwamba sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi?
Sisi tunavyojua maelezo yamesema sinagogi ni msikiti. Walioandika Biblia Waislamu wa Kristo
Ni watu ambao hawako inspired but they wrote the Bible. They translated, not they wrote.
Walikuwa subiri, ndio nauliza wale watu waliotranslate Biblia walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu, si kweli?
Kwanza mada yenye mlikuwa mnaongelea ni gani?
Sasa ndugu yangu, wewe umekuja tena mada unakimbia.
Unajua ni vema sikiza, sikiza, ni vizuri tuende kwa mada. Unajua tukiongelea mambo labda ya dini sijui nini, kwanza tushike kitu moja. Mnaongelea kuhusu nini ili kwamba tuongelee?
Oh, sasa mimi kwanza kabla sijakwenda katika mada ya leo, umeshakubali ya kwamba msikiti wanaoingia ni Waislamu, kanisani wanaoingia ni Wakristo. Hiyo tushamaliza. Sasa umeona hapo ni pazito, umetaka mada.
Si uzito, si uzito.
Mada sasa inakuja. Nakuja sasa, tulia. Mada ya leo, Mada ya leo, Yesu si Mungu.
Hata hakuna mwenye anasema ni Mungu, ila ni mwana wa Mungu.
Oh, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mtoto wa nyoka?
Mtoto wa mbuzi ni mwana mbuzi, si mbuzi.
Oh, ni mwana mbuzi eh? Kwa hivyo yule subiri, yule mwanambuzi anakuwa malaika.
Sasa ni vizuri pia kuelewa kwamba Mungu alikuwa mwana wa Mungu aliyechukua uungu wa Mungu, kwa sababu hivi alipewa na Mungu hayo, si kwamba alijipea.
Hebu tulie. Very good. Alipewa. Okay, kwa hivyo yeye si Mungu.
Pana, kwa sababu Biblia inasema hivi, mwana wa Mungu alitumwa na Mungu duniani,
Sasa tufunge hiyo. Asante. Sasa ngoja kidogo. Mimi nataka hivi, wache tutoe sasa Yesu si Mungu. Kwa hivyo Biblia, sasa ngoja.
lakini ana uungu.
Sasa mbona ushiki kitu kimoja? Ana uungu. Wewe una uungu.
Unataka uelezewe kwa nini?
Ngoja kidogo. Wewe una uungu.
Ndio,
Wewe ni Mungu.
na ni mwana wa Mungu pia.
Wewe ni mwana wa Mungu. Asante.
Nikuthibitishie?
Thibitisha, najua utakwenda katika 5:9 Mathayo.
No, sitaenda hiyo.
Kama katika Enda nyingine.
Yohana wa kwanza 3.
Nenda huko. Mimi napenda watu ni maandiko kama wewe.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza.
Haya.
Soma. Anza mwanzo, mstari wa kwanza hapo.
Waraka wa Yohana.
Yohana wa kwanza,
Waraka wa Yohana.
waraka.
Sawa. Changamka msomaji muda. Mbona mnachelewa chelewa wakati tulikuwa tunahitaji watu ni maswali?
Hii hapa, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Sawa. Ndivyo tulivyo
Alikuwa na baba ngapi?
kabisa.
Wawili. Nani na nani?
Yesu, Yusufu aliyemzaa kwa njia ya Mariamu, lakini si yeye kwa kutoa nguvu zake, na alikuwa na Mungu ambaye alitoka kwake.
Ndio. Sasa nakusaidia kitu kimoja. Yesu alikuwa mwana wa Yusufu kwa kumlea, si kwamba Yusufu alimzaa. Sawa eh? Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Mungu pasina kuwa na baba, yaani kwa uwezo wa mwanamke aliyekuwa bikira. Ni uwezo wa Mungu alifanya Mariamu akapata mimba. Sijui kama tunapatana? Lakini nakuuliza swali moja. Sasa hivi sisi Waislamu tunavyojua Yesu alipaa mbinguni, yuko katika mkono wa kuume. Kweli ama uongo?
Kabisa.
Na wewe unaamini hivyo? Yesu yuko katika mkono wa kuume wa Mungu?
Kabisa.
Je, kule mbinguni aliyoko kama mkono aliyoko katika mkono wa kuume wa Mungu yuko kama nani huko?
Nimekuambia kwamba hukusikia statement yangu ya kwanza kwamba Mungu ni mwana wa Mungu, si Mungu lakini ako na uungu.
Mimi nimeuliza hivi swali rahisi sana. Yesu alipaa mbinguni, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, kweli si kweli?
Ndiyo baba yake
Sasa yuko kama nani kule?
ako kama kuhani na bado ni mwana wa Mungu.
Okuhani sio nani? Mpe huyo.
Unajua
Mpe huyo kwanza, tuangalie mbinguni sasa. Matendo 7:55 kule mbinguni, tunakwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni sasa.
7:57.
Mimi nakusafirisha mpaka mbinguni na wewe unisafirisha mpaka mbinguni. Yesu mbinguni anaitwa mwana wa Mungu, nibatize. Mwana wa Mungu, Yesu anaitwa mbinguni mwana wa Mungu. Teremka baba.
57.
Nimesema 7:55.
7:55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu ndiyo akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Ndiyo. Tazama naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe maiki. Aliyesimama katika mkono wa kuume wa Mungu nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ni nani?
Kwa nini aliitwa mwana wa Adamu?
Mimi sitaki kujua ni kwa nini.
Ni vizuri unajua statement.
Anasema subiri. Mimi nasema hivi.
Wewe umenisomea andiko, si ndio?
Nasema hivi. Swali la kwetu, ngoja ndugu yangu.
Ngojea.
Unajua kuna Wakristo wengi wanasema Yesu alipokuwa duniani akiitwa mwana wa Adamu, ni kweli si kweli? Sasa yuko mbinguni. Mimi nazungumza mambo ya wapi?
Nauliza swali.
Swali.
Unajua ukipeana statement pia unafaa Kujiuliza, wakati Obama amekuja Kenya, ngojea tuendelee, ama tuseme rais wa Amerika wakati huu
Obama tena? Okay. Ndio.
ambaye ndio president wake saa hii, si ndio? Yeye ana kofia mbili.
Kofia.
Kwanza yeye ni amiri jeshi mkuu wa huko, na pia yeye ni rais, na pia yeye ana ubinafsi wake ambaye ni jina lake. Wakati Yesu ako juu mbinguni,
Ndio.
Stefano alipomuona anamuona kama bado ni mwana wa Adamu akiwa mbinguni tu, na pia ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni.
Wapi huko? Oh. Akiwa wapi? Leta andiko. Leta andiko. Tuone kama Biblia inapingana.
Haipingani, ila kuelewa kwako.
Leta maandiko. Leta maandiko ndugu. Leta maandiko. Yaani hapa hakuna kubabaisha babaisha bana. Hapa ni andiko ulete. Ile maandiko mapasta walitafuta kabla yako.
Yohana 3 mstari wa 16 kwanza.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Ongojea. Akamtoa mwanawe.
Tulia sasa, tulia.
Nani huyo?
Tulia. Mimi nimekuuliza, sikiza.
Ngojea.
Nimekuuliza hivi. Sikiza maandiko, sikiza. Nimekupatia andiko, Yesu yuko wapi?
Wewe unataka kujua mbinguni?
Ngoja. Yesu yuko wapi? Kama mwana wa nani?
Wewe unaamini yako mbinguni?
Amekuwa kama mwana wa nani mbinguni?
Ngojea. Unaamini yako mbinguni?
Mpe mic. Baba, ndugu yangu, mimi nikikuuliza nyanya usinijibu kitunguu.
Ndiyo mwalimu.
Ukitafuta andiko ukakosa, leta hoja nyingine. Mimi sijakuuliza Yesu sijakuuliza kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Chukua mic mali yako asali kwanza.
Umeelewa kwamba ngojea.
Mpe mic kwanza huyo.
Unajua unaponena unafaa kupea mwingine pia.
Mpe mic huyo kwanza. Mpe mic huyo kwanza. Sasa iko hivi. Mimi nataka unipatie andiko Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu. Mimi nimekupa andiko Yesu yuko duniani kama mwana wa Adam. Sasa mimi nikataka utoe challenge ya kwamba Yesu yuko mbinguni ni mwana wa Mungu kule mbinguni. Sijakuuliza kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa katika 3:16 Yohana, mpe mic. 3:16 Yohana anasemaje?
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu.
Ndiyo. Asante. Nani? Wapi? Andiko nasema mwanawe pekee ni Yesu.
Wacha tuangalie ama ni yeye.
Haya, sawa sawa. Napenda watu kama nyinyi. Ukinipa andiko, ukinipa
Mathayo 4. Tuone ama ni yeye.
Mathayo wapi?
4.
Rudi 3:16.
Ngojea, unasema tena unaniuliza kisha unaniambia nirudi mahali pengine.
Nasema hivi, nimekuambia hivi.
Ngojea tusome kisha unipe andiko lingine.
Soma. Haya, soma soma.
Nini?
Wewe leo umepata kibano hapa.
Ehe.
Unatoa 3:16 alafu unakimbia katika andiko lingine. Kumbe 3:16 sio Yesu. Teremka. Usipoteze muda.
Okay. Katika Yohana 3 ni Mathayo 3 mstari wa 17. Lo, a voice from heaven saying, this is my beloved son with whom I am well pleased. Kwa hivyo sauti ambaye ni ya Mungu ilitoka mbinguni ikasema huyu ni mwana wa Mungu
Sauti ya nani? Ati sauti ya nani hiyo?
ya aliye mbinguni.
Aliye mbinguni.
Ni nani?
Mpe nikufundisha. Unajua kidogo ndugu yangu, hapo usikuje kubahatisha bahatisha. Kwanza Luka 10:17, alafu nimuoneshe kwanza kidogo hayo unayozungumza hauna hakika nayo. 3:16 Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwanza kabisa si sauti ya si huyo sio Yesu anazungumziwa hapo. Ukinipa andiko Yesu mwana wa Mungu wa pekee unanibatiza hapa, narudi kanisani. Ukinipa andiko Yesu mwana wa Mungu wa pekee unanibatiza. Biblia imesema Mungu ana watoto zaidi ya 17. Na huyo wa pekee ukitaka nikupe nitakupatia, sio Yesu. Rudia, soma baba.
Ndipo wale 70 70.
Sasa nani wale? Hebu tuangalie kama ni sauti ya Mungu hiyo. Teremka.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, "E Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako."
Wakisemaje? Maliza.
Akawaambia, nilimuona shetani
Akawaambia nilimwona
Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Mpe huyo. Kumbe pia shetani alikuwa.
Ngojea, ngojea, ngojea kidogo, ngojea kidogo.
Ngoja tulia sasa, andiko ni langu bwana.
Wewe umesoma andiko, si ndio? Kisha hautaki tuangalie maandiko ijasema shetani yako mbinguni, lakini aliangushwa toka mbinguni, na si yeye tu alikuwa mbinguni, lakini wakati Yesu anaongea hayo ama sauti inatoka hayo mbinguni, shetani ameshateremshwa.
Akitoka wapi? Akitoka wapi? Oh.
Kwa hivyo si kwamba unanisomea maandiko ambayo ni kabla ya hiyo sauti, yaani baada ya sauti.
Hebu subiri. Umeniambia wewe, umesema, nimesikia ukisema hapa si nani peke yake yuko mbinguni.
Nasema hivi, Mungu yuko mbinguni, kuna malaika wako mbinguni, lakini sauti iliyonena ni ya Mungu.
Umesema kitu. Nani yuko mbinguni? Okay. Hebu mpe huyo. Baba, Yakobo 1:17, haraka haraka.
Niko mwalimu. Yakobo 1:17.
Je, sauti ya Mungu inasikika? Waraka, nenda kwenye waraka wa Yakobo.
Waraka wa Yakobo. Kila kutoa kuliko kwema.
Soma baba andiko. Leo tuko naye hapa. Wewe ungekuja mapema ingekuwa raha sana. Kwa maana napenda wasomi. Umefika?
Yakobo. Yakobo, Yakobo, Yakobo. Yakobo ngapi mwalimu?
1:17.
1:17 inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndiyo. Kutoka Ndiyo. Wala Mpe. Unasikia yeye? Yeye Mungu habadiliki badiliki, Mungu ni yule yule. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja ambacho kwamba ningependa tufunge nao, kwa maana wewe umesema Yesu mwana wa Mungu. Mimi nataka kukubalia mambo yako ili tufanye wepesi. Sawa? Sawa. Mungu ni muumbaji ama Mungu ni mzazi?
Mungu ni kila kitu, ni yote juu ya yote
Kwa hivyo Mungu anazaa.
kabisa. Kama shetani anazaa, Qurani inasema hivyo, hata Mungu anaweza zaa, na anazaa kwa njia hii, anazaa kwa neno kabisa.
Oh, anaweza. Kwa neno. Asante. Kwa hivyo akizaa kwa neno, yule anayezaliwa anakuwa mtoto wa Mungu ama anakuwa neno?
Mwana wake wake.
Mwana nani? Mpe huyo. Jamani, Yesu unarudi ama Yesu arudi? Waislamu wana imani Yesu anarudi. Mpatie mchungaji. Wewe una imani Yesu anarudi?
Hakuna mtu ambaye ajui kwamba Yesu anarudi.
Mpe huyo. 24 24 25 Mathayo. 24 25 Mathayo. Inasemaje? Natumai itakuwa pengine andiko la mwisho mwisho, kwa maana ungekuja mapema ungelipatia faida sana.
24:25 inasema hivi: tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Inasemaje? Ndiyo. Endelea.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Maliza. Kwa maana ndiyo
Kwa maana kama vile umeme utakavyotoka mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
hata ndiyo mpe. Kumbe huyo anayekuja ni mwana wa nani?
Wa Adamu
Mwana wa Adamu ni nani?
ni Yesu,
Kumbe Yesu mwana wa nani?
wa Mungu na wa Adamu.
Sasa ngoja.
Sasa wewe wataka aje? Si ninajibu
Si mimi nimekuuliza, mpe huyo. Andiko imesema wa Mungu na wa Adamu. Rudia tena.
Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndiyo. Nani? Kumbe Yesu, msomaji, kumbe Yesu yuko mbinguni kama mwana wa nani? Na atakuja kama mwana wa nani? Sio wa nani? Mpe huyo nikumalizie.
na niulize swali, kwa sababu wewe wasema si mwana wa Mungu, si ndio?
Nakusikia.
Yeye alikubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu ama hakukubali?
Nani?
Yesu
Yesu. Utakwenda kwa Petro, leta andiko.
si Petro. Katika Yohana 8 anasema kwamba nyinyi mwataka kuniua kwa maana nalisema mimi ni mwana wa Mungu, si ndio?
Kwa maana Mpatie rudia andiko.
Si ni andiko?
Andiko na Yohana ngapi?
Soma
Yohana ngapi?
8.
Nane ngapi? Sema.
Sura yeye alisomea kitu ambacho kwamba ipo. Hebu soma kwanza tusikize. Msomaji, yaani umeshindwa kusoma au vipi? Kumsaidia au baridi imezidi? Haya, soma na kusikiza.
Unaona alikuwa anasomea kitu ambacho kwamba haipo. Hapo utatoa ushahidi.
Iko nini?
Leta.
Andiko imefutika.
Baba, chukua maiki msomaji, msomee hapo 8:44. Hapo hapo.
8:44, maandiko imefutika. Inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Inasemaje? Eh? Eh? Ndiyo. 8:40 alianza, alisema 8:40. Alianza 8:40. Sasa hebu sio ukweli wa maandiko.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu.
Yesu anasema lakini nani? Ati mwana wa nani? Mpe mchungaji, mpe maiki. Lakini sasa mtaka kuniua mimi nani?
Mtu ambaye unajua unafaa kuelewa characteristics ya Mungu ya Yesu alipokuja duniani kwanza.
Mbona ulikuwa unaongeza maandiko?
Hebu ngoja, ngoja. Iko andiko lakini listen.
Ulikuwa unaongeza kwa nini hapo katika 40?
Ni vizuri uelewe kwamba Yesu alipewa mwili wa mwanadamu na alipokuja duniani alikuja tu kama mwanadamu, kwa sababu alikuwa anakuja kuokoa na kukomboa watu waliokuwa katika utumwa wa dhambi.
Haya, mpe huyo.
Kwa hivyo lazima angekuja akiwa na hulka ya mwanadamu na pia anahisi njaa, anahisi uchungu na kila kitu. Kwa hivyo alikuwa 100% man, 100% God.
God. Oh, 100% man, 100% ngoja kidogo.
But he was, listen, God does not mean the Father.
Oh.
You know, godliness, eh? Mambo ya kuwa na uungu si kwamba wewe ni Mungu Baba.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, lakini haya, hakuna shida.
Utakuja nikufunze, utaelewa.
Wewe ulikuja mapema, ulikuja kunifunza, lakini naona kidogo huwezi kunifunza kwa maana hata Yesu humjui. Wanaojua Yesu ni Waislamu. Unaona bana? Wewe unapomuita Yesu mwana wa Mungu, tayari unakufuru. Maiti mali yako tayari unakufuru. Mungu hazai, Mungu hazai. Sawa eh? Mungu hazai, Mungu ni muumbaji bana. Kwa hivyo inshallah, kwa ajili ya muda wetu